Okay guys, leo naenda kuelekeza jinsi gani ya kuweza kuseti kamera kwenye game lako la eFootball PES la 2025. So kaa na mimi usiskip video. Mambo vipi guys, leo naenda kuelekeza jinsi gani ya kuweza kuseti game na ni kuseti kamera kwenye game lako la PES.
Open ZArchiver. If you don't have download now Play Store, then subscribe to my channel and explore my videos to see how ZArchiver can be used.
So cha kufanya utaingia kwenye folder yako ya au application yako ya ZArchiver, then baada ya kuifungua ZArchiver utaenda uta export kwenye file lako la PSP. Najua wengi mnalifahamu ili hapa PSP. So utaingia kwenye hili file la PSP kama linavyoonekana hapo, utalifungua, uta click once, uta click mara moja. Baada hapo utalifungua. Baada ya kulifungua utakutana na mafaili hapo mengi, kuna mafaili kama matano au sita hivi. Kuna ile la kwanza la cheats, la pili ni la game, la tatu ni la plugin, kuna PSP state, save data na system. Sasa sisi kwa siku hii ya leo tunaenda kudili na ile file la pili. Hatudili na mafaili mengine yote, tunadili na file la pili, hili la game. Faili hili hapa, file la pili. Kwenye hii file ndo tunaenda kurekebisha kamera yetu kwenye game. So ukifungua utakutana na file ambayo imeandikwa eFootball PES 2025 Room Play. Ili hapo utaliclick nalo utafungua. Baada ya kufungua utakutana na file la PSP game. File hili linakuwa la tatu, utaliclick nalo pia utalifungua. Baada ya kufungua utakutana na haya mafaili mawili. Kuna SYS, SDR na USRDR na pamoja na mafaili mengine. Kwenye hii folder tunadili na hii folder ya kwanza ya SYS. Baada ya kuiclick na kuifungua utakutana kuna mafaili pamoja na mafaili ambayo yamefungwa, hizi zipped file hizi hapa tatu. Sasa leo tunaenda kudili na hizi faili hapa tatu: camera normal origin, camera PS4 na camera PS5. In short, camera normal origin hii ni kamera ambayo inavuta, inakuwa karibu na kiwanja, yani wachezaji unawaona kiuhalisia kidogo. Lakini kamera PS5, PS4 inakuwa umbali fulani. Hii kamera ya PS4 normal nimekwambia inakuwa range yake inakuwa ni karibu, yani wachezaji wanaonekana karibu, kiwanja kinaonekana karibu na ni nzuri pia. PS5 hii ni kwa ajili ya range kubwa, yani inakuwa ni umbali mbali na kiwanja, pamoja na PS4 inakuwa ni ya katikati ya kawaida. So kwa mimi nachagua kamera normal origin. Kwa hiyo nitaenda nitaifungua na nakushauri pia tumia normal. Then baada ya kuifungua nitakuja kuclick hii sehemu ya, baada ya kuiminya hiyo kamera normal zip file, nita click sehemu ya extract here. Baada ya kuclick itanileta kwenye haka kwa pop out, then nitakuja kuclick hii sehemu ya hapa kushoto imeandikwa apply to all file. Nita click hapo, weka alama ya tick kama unavyoona. Baada ya kuweka alama ya tiki, then nitakuja upande huu wa kulia hapa kama unavyoonekana, upande huu wa kulia, then nitakuja kuclick hii sehemu imeandikwa replace, sehemu hii hapa nita click hii sehemu imeandikwa replace. Baada ya ku replace, nikiclick hapo itaniambia imefanikiwa ku nani file la kamera. Then nitaenda kufungua application yangu ya PSP kuangalia je, game inafanya kazi. Kama unavyoona game inafanya kazi na kamera yake view yake ni ya karibu na inaonekana vizuri zaidi. So unaweza ukachagua kamera gani unahitaji, kamera ya mbali mbali zaidi, huo unaona kiwanja kizima ambao ni PS5, kamera ya kawaida ya katikati ambao unakuwa unaona kwa umbali wa kati ambao ni PS4, na kamera normal origin ambayo ni unakuwa unaona wachezaji kwa ukaribu kama hivi inavyoonekana.
I'm Peter Drury, and next to me here, my regular commentary partner, whose extensive knowledge is well known around the world, Mr.
So guys, katika video ifuatayo nitaelekeza jinsi gani ya kuweza kuseti logo kama nilivyo set ya Loomplay unavyofungua file la PSP, na kama una swali lolote unaweza kuacha comment, ukaacha swali kwenye comment nami nitajibu kwa kutengeneza video.
Jim Beglin. Thanks for the intro, Peter. I've been soaking up the atmosphere and I'm really looking forward to what lies in store. Have appointed this master tactician.
Na kama una shida yoyote unaweza kunitafuta kupitia nambari ya WhatsApp 0622438643 82.
What's your expectation? Well, I'm hoping for a real ebb and flow about this game. Of all the grand stadia in world football, none more impressive than this.
Pia usisahau kudownload magemu haya, ingia katika website ya www.insighthorizontech.site.
The crowd wait to offer them a red-hot welcome.
So subscribe my channel for more videos.
So the two starting lineups.
Asante.